Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Sara Dikonko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Sara Dikonko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Sara Dikonko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
I'm sorry Mr. Special Man. Nadhani ulikuwa humjui vizuri Sara Dikonko. Uncle, naomba ufanye kazi yako. Kaitupe maiti ya Songoro Mandinga eneo la Bigo iliwe na ndege.
Oh, Salawe, Salawe, Sala Dikonko. Salawe, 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 mtoto wa mfalume. Salawe, Salawe.
Mama yako hapati tiba.
Hapana fundi DIGOMILE, mamangu binti Gonza bado anahitaji matibabu yako.
Bwana yako MAPALALA si jeuri? Tafuteni fundi mwingine.
Ndiyo tutatafuta.
Hapana MAPALALA mpenzi, ardhi yetu ya Kibogwa hakuna fundi mwingine gwiji kama DIGOMILE.
Tukimkosa katika ardhi yetu ya Kibogwa, tutatoka hata nje ya ardhi yetu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Binti Gonza hawezi kutoka hapa kilingeni kwangu.
Asitoke? Asitoke? Kwa nini? Labda mimi sio MAPALALA.
Sawa, kama wewe ni mwanaume kweli, nipatie sarafu ya binti SEMEI KAKUNGURU kwa hii tiba ndogo niliyoifanya.
Umeona MAPALALA mpenzi, umeona? Tutaipata wapi sarafu ya binti SEMEI KAKUNGURU? Mpenzi wangu, kwenye jambo hili si tumeshika makale na DIGOMILE ameshika mpini.
Kwa hiyo shida yako ni sarafu.
MAPALALA, umenena vyema kabisa. Sarafu ya binti SEMEI KAKUNGURU.
Tutaipata wapi sisi hiyo sarafu? DIGOMILE, tunaomba msamaha.
Una haja ya kuomba msamaha.
Baba, MAPALALA hana alijualo. Tunaomba msamaha, tunaomba utusamee.
Unachokitaka hiki hapa.
Umetoa wapi?
Hiyo sio shida yako.
Umetaka sarafu ya binti Semei Kakunguru, hii hapa.
MAPALALA mpenzi, umeitoa wapi?
Usijali nyama mpenzi, nitakwambia.
Sawa, hii ni sarafu ya binti Semei Kakunguru, lakini ni ndogo, hailingani na tiba niliyompatia Binti GONZA.
Ha, MAPALALA, tutafanyaje sasa?
Bwana wako MAPALALA anatakiwa aongeze sarafu nyingine zaidi.
Tutapata wapi MAPALALA?
Nitaongeza hizo sarafu nyingine. Ninachotaka binti GONZA apate matibabu.
Hawezi kupata matibabu mpaka nipate sarafu zangu zote.
MAPALALA, tutafanyaje?
Twende, kesho nitajua cha kufanya. Soka pimbi.
Jomala wayage.
Nimekuletea picha yako Lindarose, ipo tayari.
Ho, naiomba niione tafadhali.
Sawa.
Ha! Umenipatia sana MAPALALA. Umenichora jinsi nilivyo.
Usijali Lindarose.
Nzuri sana hii picha MAPALALA.
Mimi nimekuchora kama ulivyo Lindarose. Kama picha hiyo nzuri, basi na wewe ni mzuri.
Asante kwa kunisifia MAPALALA.
Nimekuletea picha yako Lindarose, lakini nina matatizo kidogo.
Tatizo gani MAPALALA?
Tatizo ni sarafu. Nahitaji sarafu ili mgonjwa wangu aweze kupata tiba.
Sawa, subiri kidogo.
Sawa.
Pole kwa kukuacha peke yako.
Usijali Lindarose.
Siku ile mtoni nilikupatia sarafu kwa kazi yako ya kunichora, sio?
Ndiyo ulinipatia.
Kwa hiyo hunidai, sio?
Ndiyo sikudai. Ila nina shida Lindarose ya sarafu ya binti Semei Kakunguru. Naomba unisaidie.
Sawa, sarafu ninazo.
Nitazipataje sasa?
Ni rahisi. Ili upate sarafu ni lazima uzitolee jasho.
Nipo tayari kutoa jasho. Nitakuchora picha nyingine.
Mimi sihitaji picha nyingine. Picha ulionichora inanitosha.
Sasa unahitaji nifanye nini Lindarose?
Ni rahisi MAPALALA. Twende ndani, utajua nachokihitaji.
Nimekuelewa Lindarose, binti wa muungwana Semei Kakunguru. Asante, siwezi kufanya hivyo.
Jabali mwana maji wewe mnyololo he. Shuangala washika kasi ya twende dundo walia. Jabali mwana maji wewe mnyololo he. Shuangala washika kasi ya twende dundo walia. Jabali mwana maji wewe mnyololo he. Shuangala washika kasi ya twende dundo walia. Shuangala washika kasi ya twende dundo walia.
Kunywa.
Ati jabali mwana maji wewe mnyololo he. Shuangala washika kasi ya twende mdundo walia. Shuangala washika kasi.
Sasa mama yako Binti GONZA hatopata huduma kwa sababu ya matusi ya bwana wako MAPALALA.
Jamani fundi DIGOMILE, kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa sababu ya matusi ya bwana wako.
Hapana, basi hatakutukana tena.
Sio hatonitukana tena, kwani wewe ndio unaongoza kichwa chake.
Sawa, sasa nitafanyaje baba?
Sitaki bwana wako MAPALALA akanyage mguu wake kilingeni kwangu.
Sawa.
Ah, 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 penzi wangu ah, ah, ah.
Nakupenda wewe, nimekuchagua wewe, na nitadumu nawe, mpenzi wa mpenzi wangu.
Mpenzi, mimi nawe twende paradiso, twende paradiso mimi nawe.
Mpenzi, mimi nawe twende paradiso, twende paradiso mimi nawe.
Karibu paradiso, twende paradiso pazuri sana, paradiso.
Karibu paradiso.